Maandalizi ya timu kusema kweli yamekwenda vizuri. TFF wamefanya maandalizi ya kiufundi vizuri kabisa, na serikali ya Mama Samia pia imehakikisha maandalizi ya kiuchumi yamekwenda vizuri. Timu ya Tanzania, Zambia pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekaa kwenye vijiji vya michezo. Maeneo hayo ni mazuri, yana hadhi ya nyota 5. Mchanganyiko wa timu ule wa uzoefu na wapya utaleta kitu kipya kabisa, ambapo tunaweza sasa tuingie hatua ya 16.
Labda saikolojia ya wachezaji ikoje? Kwa sababu unaona huwa kunakuwa kuna kelele nyingi sana za nje, ukiangalia mashabiki na nini, labda kwa awamu hii wamejiandaaje?
Hakuna kipindi wachezaji wetu wako vizuri kisaikolojia kama kipindi hiki. Ukiangalia timu ile imeundwa na wachezaji ambao wana uzoefu sasa wa mechi za kimataifa. Ukiangalia ukuta uliotupeleka AFCON ilikuwa ni defense ya Yanga, Mwamnyeto, Ibrahim pamoja na Dickson. Unamwona golini pale yuko Manula. Haji Mnoga umemwona anacheza Uingereza, lakini umemwona kuna Captain Samatta ana uzoefu wa kutosha, wala haogopi chochote kwenye mechi za kimataifa.
Kuna kitu gani sasa tumejifunza ambacho tutaweza kukikumbatia ili na sisi kule nyumbani sasa katika maandalizi yetu tuweze kukionyesha?
Tumeangalia sherehe ya ufunguzi ilikuwa nzuri na imefana sana sana, lakini nimeangalia umuhimu wa mwenyeji kushinda mechi ya ufunguzi. Lakini tumeangalia changamoto ambazo wenzetu wameifanya. Hospitality kule ndani kwenye VIP world class, kama vile uko kwenye World Cup. Lakini nje, namna ya watu kuingia uwanjani kulikuwa na changamoto kubwa sana. Tumejifunza changamoto ya parking. Kuna watu wamepaki magari kilomita 3 kutoka uwanjani. Lakini tumejifunza kwa namna gani ya kuweka itifaki unapokuwa na wageni wakubwa, rais wa nchi, rais wa FIFA, rais wa CAF, viongozi wote wa mpira, itifaki yake ni ngumu sana. Tumejifunza jinsi ya kuzigawa timu katika maeneo tofauti. Sisi tutakuwa na Dar es Salaam, tutakuwa na Zanzibar, tutakuwa na Arusha. Usafiri kati ya hizi vituo vitatu ni muhimu sana. Lakini tumejifunza usafiri wa mashabiki kwa njia ya barabara na kwa njia ya maji, nalo ni jambo ambalo lazima tuliweke vizuri.
Ubashiri wako, unahisi Tanzania tutampiga ngapi pale Morocco?
Mpira unadunda na sisi lengo letu ni kupata ushindi. Tutashinda ngapi ni ngumu kusema, lakini sisi tunataka ushindi na tumuombe Mungu tupate ushindi.